E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hizi picha ambazo zinaonyesha sanamu kubwa sana na ni sanamu ambalo linamuonyesha msanii mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya muziki wa Bongo Flava. Tunamzungumzia Harmonize Konde Boy, ambapo katika hili sanamu bwana anaonekana Harmonize akiwa amechongwa katika sanamu hilo, na wadau sasa hivi maswali ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni ni kwamba je, hili sanamu liko wapi? Umeona ya the main reason ambayo inapelekea watu wajiulize kwamba sanamu hili liko wapi ni kwamba tokea hizi picha zianze kusambaa watu hawajapata location exactly ambayo sanamu hili limetengenezwa na ni mkoa gani na ni wapi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wanajiuliza na picha zinazidi kusambaa huko mtandaoni, sanamu hilo la Harmonize, na ni sanamu ambayo linamuonyesha Harmonize kipindi kile ambacho alikuwa na madred yale ya njano kama Asake, na ni issue ambayo imeibua mjadala mzito sana. So hapa kuna page mbalimbali. Kwa mfano hapa kuna page wameuliza kwamba bwana, mbona hili sanamu kama la Konde Boy Mjeshi, unahisi kwamba hili sanamu limetengenezwa mkoa gani na unatamani liwekwe katika roundabout ipi hapa jijini Dar es Salaam? Kuna wadau hapa wamekuja kuandika hivyo, lakini nataka nikusomee pia baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya picha hizo za hilo sanamu kusambaa. Kwa mfano, kuna watu hapa wamecheka sana. Kuna mtu anasema bwana, mbona sura imekuwa nzito hivi kama kishumba cha upareni kwa babu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, da, sio kwa sura hiyo jamani, hili sanamu au balaa. Kwa mtu anasema bwana, ndio awe na vidole pungufu, alafu msingeweka picha ya jina mimi nisingejua huyu ni nani. Kuna mtu amesema hivyo kwamba hilo sanamu kwa haraka haraka huwezi hata ukajua kwamba ni nani. Lakini pia mistake ambayo tumeiona katika hili sanamu ni kwamba mkono wake wa kulia una vidole vitano, lakini mkono wa kushoto una vidole vinne. Umeona eh? Kwa hiyo kama mtu amechonga kweli hili sanamu, basi amekosea kwenye upande wa vidole vya mkono wa kushoto, huku viko vinne ukivihesabu kwa umakini. Lakini pia kuna wadau wengine wanadai kwamba hili sanamu bwana sio real, kwamba ni watu tu wamechonga, wametengeneza kupitia AI, kwamba sio real picture, kwamba kuna sanamu la Harmonize somewhere watu wamelichonga hapa Tanzania. So at the end of the day, ukiwa kama mdau unahisi kwamba hili sanamu limechongwa mkoa gani, au kama una details zaidi kuhusiana na sanamu hili utujuze tujue kwamba liko wapi na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.